Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu wapenzi wa vipindi vyangu, naitwa Dr. Haji aka Babu, mtaalamu wa tiba za asili Tanzania, na pia ni mtunzi wa vitabu mbalimbali inshallah taala. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaombeni mnisikilize leo kwa umakini kabisa, wale wataalamu wa tiba za asili. Kuna ujumbe ulitolewa na Mheshimiwa Rais wetu kipenzi chetu John Pombe Magufuli kwa kuthamanisha tathnia nzima ya tiba za asili. Ndugu zangu, kwanza kabisa napenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa rais ambaye anayefahamu kwamba na sisi ni mchango mkubwa katika maisha ya binadamu. Nadhani katika corona tulipigana sana kumwomba Mwenyezi Mungu na kutumia dawa za hapa na pale, na mheshimiwa akatoa ruksa akasema kwamba sasa tiba asili ni ruksa kusaidia swala hili ili kuweza kutokomeza huyu bwana corona. Na namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alitusikiliza na hili tatizo likawa limeisha kabisa. Sasa basi, sasa hivi tumepewa fursa. Fursa hii ni fursa ambayo inatupa sisi uwezo wa kuweza kutibu mahali popote, kuuza dawa zetu mahali popote. Nadhani kuna siku moja nilikuwa natizama bunge, wanasema kwamba tiba za nguvu za kiume sasa ruksa, watu watibu nguvu za kiume, na walizitambua tiba za asili. Japo kuna baadhi ya waganga ambao unakuta kila bango utakalokutana nalo barabarani utakuta ratibu mapenzi, nguvu za kiume, biashara na kuunga Freemason. Hivyo vitu mara nyingi vinakuwa ni vya udanganyifu. Sasa ninahitaji kuchukua fursa hii kuwaomba wataalamu wa tiba za asili. Tuna chama chetu kizuri cha Tramepro chini ya uongozi wa Katibu Mwarongo, ambapo kimejitolea kutoa maelekezo ni jinsi gani ufanye, jinsi gani unaweza kusajili, unaweza kusaidiwa bure ili kuweza kusajili tiba yako. Kama ni hospitali ukafungua hospitali yako ya tiba za asili, kama ni kuuza madawa ukafungua duka lako la kuuza madawa, kama ni nini kliniki yako ya tiba za asili unaweza ukafungua. Kwa hiyo ndugu zangu wataalamu wa tiba za asili, ninaombeni sana. Kwanza, cha kwanza ni kumuombea Rais John Pombe Magufuli afya, na pia kumuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumweka maisha marefu, kwa sababu toka tumeanza tiba za asili hatujawahi kupata rais ambaye anayesema sasa tiba asili nao watambuliwe, wauze dawa kama maduka mengine yanavyouza dawa. Sasa fursa hii itakuja kutuharibia tena sisi wataalamu wa tiba za asili, kwa sababu kuna wengine ambao watajitokeza kuchukua mwarobaini, kuchemsha na kufanya hivi na kuanza kuuza, kwa sababu fursa imeshatolewa. Sasa tunaomba tujihadhari sana na watu hao, cha kwanza. Cha pili, tunaomba hii fursa tuifanyie kazi ili na sisi tuweze kupata maendeleo, tuweze kujulikana. Wataalamu wa tiba za asili wanafanya 1, 2, 3. Kuna mwingine anasema kwenda katika tiba za asili kutibiwa ni ushirikina au ni dhambi, lakini kama dawa zako utakuwa umezitengeneza vizuri katika mandhari safi kabisa, basi una uwezo wa kumvutia mtu wa aina yoyote na akaja kwako kuchukua dawa. Tukiachana na matukio mengine mbalimbali, Sasa hivi wataalamu wa tiba za asili wachache wao wamekuwa ni watu ambao wameigeuza tiba asili kama biashara au sehemu mojawapo ya kuibia watu. Haya mambo yapo, na kitaratibu na mila na desturi ya utaalamu wa tiba za asili na mwiko mkubwa, utakapopata mtu ambaye ana maradhi fulani huyafahamu, huwezi kuyatibu, ni bora ukamwambia, bwana, tatizo lako siliwezi, nenda mahali fulani, au tatizo lako hili linaweza likatibika hospitali, nenda hospitali kapata vipimo, halafu uje uniambie kwamba tatizo wamegundua ni nini. Mtu anaweza akawa na kisukari akakwambia naishiwa nguvu, usiku naweweseka. Kuna kuweweseka kwa maradhi kwa kukosa protini fulani mwilini. Kuna kuweweseka kwa umekosa madini fulani mwilini, mwili ukachoka, ukahisi miguu haina nguvu. Basi utakapokwenda kwa mtaalamu, cha kwanza anakwambia umerogwa. Basi tuwe na utaratibu wa kumpa mtu moyo kwamba tatizo hili lako litakwisha inshallah, ila nenda hospitali ukapime ujue tatizo haswa ni nini, basi utalileta kwetu na sisi tutakusaidia. Sababu yapo maradhi mengine hospitali wanayapunguza tu, yapo maradhi mengine hospitali wanakuambia hakuna dawa. Mfano kisukari, kisukari ina dawa kabisa, tiba asili inatibu kisukari, kinapona. Kichaa kinapona, degedege inapona. Umeona eh? Haya, nguvu za kiume unapona, lakini utakapokwenda hospitali utapewa yale yanaitwa maviagra, utatumia, utakuwa na nguvu kweli kwa siku moja, halafu zinakata tena. Ina maana wewe utakuwa sasa ni mtu wa kutumia dawa kila siku. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba tafadhali wataalamu wa tiba za asili tuchukue fursa wakati huu wa kumuombea rais wetu John Pombe Magufuli, kumwepusha na kila balaa. Wenye dua mumfanyie dua inshallah, wenye kuomba kwa mababu zenu mkamwombee, wenye kutawakal katika kitu fulani basi mfanye hivyo, ili kwamba tuweze kuendelea kubaki na mtu huyu kiumbe. Mwenyezi Mungu ampe afya ili kusudi na sisi tiba asili tuweze kuonekana sasa tiba zetu ni muhimu kwa jamii. Cha pili, tumepata fursa hii, ninaomba tafadhali, chonde chonde, hakuna kiumbe mzuri kama huyu ambaye anayetutambua sisi. Tunaomba tumtetee kwa njia zote, tunaomba tuiombee nchi yetu amani, na pia tunaomba tumuombee rais wetu kipenzi. Kama kuna mitihani inakuja mbele, basi mitihani hiyo Mwenyezi Mungu aiepushe. Kabla ya uchaguzi nilitabiri, kuna clip moja nilisema kwamba uchaguzi utakuwa ni wa amani na ni mtulivu, lakini kwa baadaye itakuja kutokea vurugu. Inaweza ikatokea vurugu au balaa la kutoka kwa nchi zingine, lakini tutashinda kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Kama tulivyoomba kwa kasi korona tukaishinda, basi na haya majaribu mengine madogo madogo yataisha. Ni baadhi ya watu wa Tanzania ambao wanahitaji kuvuruga amani yetu, lakini sisi tuna amani, tuna utulivu, na pia tuendelee kuwa na umoja ili kuweza kuwashinda watu ambao wanataka kutuletea vurugu katika nchi yetu. E Mwenyezi Mungu tusaidie, e Mwenyezi Mungu tulinde na kila shari na kila balaa. Lakini cha muhimu ni kwamba fursa hii tuliyoipata ni fursa nzuri, fursa kubwa kabisa katika wataalamu wa tiba za asili. Basi tuifanyieni kazi na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie hikma. Kitu usichokifahamu sema sikifahamu. Wenye kufungua mahospitali fuateni taratibu. Kama hujui taratibu, basi nipigie simu, nitakuelekeza taratibu za kufanya ili uweze kupata vibali, ufungue hospitali yako, utatibu watu bila bughudha, ili mradi tu kuepukana na masuala ya udanganyifu.